Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote chama chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Bana, shirikisho la mpira barani Afrika CAF limeweza kutuma ujumbe kwa mashabiki na klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 mbele ya watani zao wa jadi klabu ya soka ya Yanga. Katika ujumbe ambao umechapishwa kwenye website maalum kabisa ya shirikisho hilo la mpira barani Afrika yani CAF, wameandika kwamba mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club wameprove kwamba safu yao ya ushambuliaji ni hatari zaidi Afrika Mashariki na Kati mara baada ya kuivurumisha Yanga idadi ya mabao 4-1. Sasa nitakusomea ujumbe huu ambao umeandikwa na CAF katika ukurasa wake wa Facebook, Instagram, lakini pia kwenye website maalum kabisa ya shirikisho hilo la mpira barani Afrika. Wameandika hivi, nitakusomea kisha nitakutafsiria. Tanzania champions Simba proved their attacking prowess, thrashing eternal rivals Young Africans 4-1 on Sunday at National Stadium in Dar es Salaam to book a slot in the FA Cup final and the keep a dream of a double alive. Simba revenged 1-0 loss they suffered when they met their rival last match, and the victory earned them a date with Namungo in the final in Sumbawanga next month. Namungo progressed to the final after beating second-tier side Sahare All Stars 1-0 on Saturday. Brazilian import Gerson Fraga, Zambian Clatous Chama, Mozambican Luis Miquissone, and midfielder Mzamiru Yassin scored one to assure that the winning goes to the Simba side. Nikikutafsiria statement hii ambayo imeandikwa na CAF ni kwamba mabingwa wa Tanzania Simba wameonesha kwamba safu yao ya ushambuliaji ni hatari zaidi Afrika Mashariki na Kati mara baada ya kuwazibua vibaya Young Africans kwa idadi ya mabao 4-1 katika mchezo uliofanyika kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulikuwa ni hatua ya nusu fainali. Simba walilipiza kisasi cha kupoteza bao 1-0 walipopigwa mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara mapema mwezi Machi, na kipigo hicho ambacho wameishushia Yanga kinawafanya wapate nafasi ya kushiriki hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup itakayofanyika tarehe 2 mwezi Agosti kule Sumbawanga mkoani Rukwa. Brazil Gerson Fraga, Mzambia Clatous Chama na Msumbiji Luis Jose Miquissone Konde Boy pamoja na Mzamiru Yassin wote walifunga bao moja moja kuihakikishia Simba ikiweza kuibuka na ushindi huo mnono kabisa wa mabao 4-1. Lakini pia wachezaji mbalimbali wa vilabu vyote viwili walizungumza na mtandao huu wa CAF Online na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na ushindi, wengine wakitoa maoni yao kuhusiana na kipigo hicho. Sasa nitakuletea maoni ya nyota wawili tu, mmoja wa Simba na mmoja wa Yanga, kutokana na jinsi ambavyo walizungumza na mtandao wa CAF Online. Wa kwanza ni Luis Jose Miquissone Konde Boy ambaye yeye aliweza kuhojiwa na maelezo yake na yanukuu kama ilivyoandikwa na CAF. Alisema, "We are very happy for this big victory. We didn't have a lot to say before the game, but we show it on the pitch that we are best." Amesema kwamba tunafurahia sana ushindi huu ambao tumeupata dhidi ya watani zetu. Tulikuwa hatuna mengi ya kusema kabla ya mchezo, lakini sasa tulikuwa na nafasi ya kuonesha kwenye uwanja na tumeonesha mara baada ya kupata ushindi na wanasimba wote wamefurahi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Luis Jose Miquissone Konde Boy ambaye ameiwakilisha klabu ya soka ya Simba katika wachezaji ambao wamezungumza na mtandao huu wa CAF Online. Lakini pia nahodha msaidizi nahodha mkuu wa Yanga Juma Abdul Jafar Mnyamani naye ameweza kutoa maoni yake mara baada alipotafutwa na mtandao wa CAF Online. Na Juma Abdul maelezo yake yalisomeka, "This is football, we did our best but we lost. We need to accept this bitter reality and move on. We prepared well for the game, trained tactically and technically, but it wasn't enough to win." Juma Abdul anasema huu ni mpira wa miguu, tulifanya kile ambacho tunaweza lakini tumepoteza.
Inabidi tukubali kila ambacho kimetokea, hasa katika matokeo haya ambayo ni machungu, lakini inabidi maisha yaendelee. Tulijiandaa vizuri kwa mchezo, tulijiandaa kimbinu, lakini pia tulijiandaa kiufundi kuhakikisha tunapata ushindi, lakini maandalizi yetu hayakuwa yanatosha kutupatia ushindi. Hayo yalikuwa ni maelezo ya Juma Abdul Jafar Mnyamani ambaye alizungumza mara baada ya mchezo kuweza kumalizika. Kwa hiyo hizi ndizo salamu ambazo zinatokea katika shirikisho la mpira barani Afrika kwenda kwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club, lakini pia kwenda kwa wana fainali ambao wamekata tiketi ya kushiriki fainali ya kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup ambayo itafanyika Agosti 2 pale katika uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga mkoani Rukwa. Taarifa hizi pia zinamaanisha kwamba Yanga imepoteza rasmi tiketi ya kupanda ndege kwa msimu unaokuja mara baada ya kupoteza mchezo huu wa nusu fainali, kwa sababu hili ndo lilikuwa tumaini pekee la wanayanga katika kushiriki hatua ya michuano ya kimataifa msimu unaokuja, na ilikuwa ni baada pengine wangepata nafasi ya kubeba kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini bahati ya kwenda kwao na wakaweza kufungwa katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo msimu unaokuja tutaishuhudia Namungo FC ambao wao wamepanda ligi kuu kwa msimu wa kwanza wakafanya vizuri na kufika hatua ya robo fainali, hatimaye nusu fainali na fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, wakikata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo ni challenge kwa klabu ya soka ya Namungo ambao wamepata nafasi, lakini pia ni challenge kwa klabu ya soka ya Yanga ambao wao pia wamekosa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Imani yetu kwamba waliopata tiketi ya kutuwakilisha kimataifa msimu unaokuja watapambana vizuri kuhakikisha Tanzania inapepea bendera yake katika michuano ya kimataifa ya CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup. Lakini pia wale ambao hawajapata nafasi ya kushiriki watafanya jitihada msimu unaokuja ili wahakikishe kwamba wanapata hiyo nafasi ya kushiriki katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo so far ndio yaliyojiri, lakini pia ukitizama baada ya Yanga kuweza kupoteza mchezo kumekuwa na challenge nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa baada ya Bernard Morrison kuweza kufanya matukio ambayo yaliainisha utomvu wa nidhamu katika mchezo huo wa watani wa jadi. Tulimsikia nahodha msaidizi wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi ambaye aliweza kuzungumza kwamba hajafurahishwa sana na kitendo cha Morrison ambaye aliweza kufanya tukio hilo la utovu wa nidhamu katika mchezo huo mkubwa wa watani wa jadi. Lakini pia akaweza kuwatahadharisha viongozi kwamba inabidi wawe makini sana na wachezaji aina ya Bernard Morrison, na pia aliweza kusema kwamba wamevuna walichopanda kutokea kwa Bernard Morrison BM33 ambaye alionekana kutokuwa vizuri katika mchezo huo wa watani wa jadi. Lakini pia tukio ambalo lilikuja kuharibu kabisa taswira ya mchezo ni yeye kutolewa sub na kuweza kuondoka hadi vyumba vya kubadilishia nguo na kuondoka kabisa na kuchukua usafiri aina ya bodaboda na kutimka zake pasipojulikana. Lakini pia stories bado zinaendelea kutokea katika klabu ya Yanga, na hivi sasa inasemekana mwalimu Luc Eymael analalamika sana nyota wake kutoripoti mazoezini katika mazoezi ambayo yanaendelea mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu, na nyota hao ni Haruna Niyonzima, Papy Kabamba Tshishimbi, Bernard Morrison, huku akiwa hana taarifa na nyota hao kwamba wana udhuru gani ambao umewafanya wasiripoti. Na kama inavyofahamika Yanga wana mchezo muhimu kabisa dhidi ya Singida United, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa siku ya Jumatano ya tarehe 15 mwezi huu Julai mwaka 2020. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kukiandaa kikosi kuelekea mchezo dhidi ya Singida United, lakini pia kuelekea kumalizia michezo yake ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini nyota hao watatu ambao nimeweza kukutajia hawakuripoti kwenye mazoezi ya Yanga ambayo yalifanyika siku ya jana mara baada ya mchezo kuwa umemalizika wa watani wa jadi. Kwa hiyo hizi ndio changamoto ambazo zinaweza kuelekea katika kumalizia msimu klabu ya soka ya Yanga, mashabiki wengi wakionekana kuumizwa na matokeo, lakini kama walivyosikia kauli kutoka kwa Juma Abdul Jafar Mnyamani ambaye alikuwa ni nahodha msaidizi kwenye mchezo, inabidi maisha yaendelee japo Ni hali ngumu kuikubali kipigo hicho kizito kutoka kwa watani zao wa jadi, lakini hakuna namna, maisha lazima yaendelee. Nipe komenti yako, unazungumziaje salamu hizi ambazo Simba wametumiwa kutokea kwenye shirikisho la mpira barani Afrika yani CAF? Lakini pia nipe komenti yako kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya soka Yanga. Unahisi nyota wa Yanga Papy Tshishimbi, Bernard Morrison na Haruna Niyonzima wako sahihi kuweza kuchomoka mazoezini mpaka hivi sasa hawajaweza kuripoti?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.